Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri kabisa ya kisasa kama ambavyo unaiona hapo. Na kwa nini nimekuletea nyumba hii? Zipo sababu nyingi zaidi za kuweza kukuelezea kwa nini nimekuletea nyumba hii. So cha msingi hakikisha unakuwa karibu na chaneli hii kuhakikisha kwamba unapata makala zote ambazo zinakuwa zimeandaliwa na zinakuwa zimeletwa kwako, kwa sababu ukiendelea kubakia hapa utapata kujua mengi zaidi ambayo yanahusiana na ujenzi. Pengine inaweza ikakurahisishia hata katika ujenzi ambao utakuja kufanya, basi itakufanya uwe na wepesi kwa sababu utakuwa unajua baadhi ya mambo. So make sure unakuwa karibu sana. Kitu kingine ni kwamba hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel hii, kwa sababu unapokuwa umesubscribe basi unakuwa na uwezo wa kupata notifications za kila video tunakuwa tunaipost katika mtandao. Kwa hiyo hii inakurahisishia sana ile kazi ya wewe kwenda na kuanza kusearch kwamba Makazi Mpanda ni ramani. Hapana, ni kwamba tu Makazi Mpanda wakipost tu ramani, wewe utaletewa notification pale na utaiangalia. Kwa hiyo itakuwa manufaa zaidi kwako. Ramani nilokuletea kama ambavyo uliona kwenye picha yetu pale, muonekano wake au sample ya floor plan, sample ya ramani yake ndio kama ambavyo unaona hapa. Jengo lina jumla ya vyumba vinne, vyote ni self, ikiwa na sebule kubwa, dining na jiko pamoja na choo cha public. Kumbuka sisi tunaandaa ramani kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata ramani hii unaitazama hapa imeandaliwa kulingana na mahitaji ambayo tayari wateja wetu wametupatia. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kupatia mahitaji yako na tukakuandalia ramani yako, kila kitu kikawa kiko fresh kabisa. Huko mbele utapata kutazama ramani hii au jengo hili kwa picha kila upande. Kuna zaidi ya picha 30, so usikae mbali sana, kaa karibu, nafikiri mengi zaidi yanakuja. Ukiangalia jengo letu lina upana wa mita 12.95 sawa na mita 13 kamili, na hiyo ni upana, na urefu ni mita 10.45 sawa na 10.5. Kwa hiyo 13 kwa 10 na nusu, 10.5 kwa 13 ndio ukubwa wa jengo hili. Kumbuka jengo hili lina umbo lake liko square, sawa, kasoro katikati hapo, lakini umbo liko square. Kwa hiyo haitakupa wakati mgumu sana kuweza kujua eneo litatumika eneo kiasi gani, sawa. Kwa hiyo na ukiwa na kiwanja chenye upana wa mita let's say 20 na urefu wa mita 20, 20 kwa 20, jengo hili linafaa na linakaa vizuri kabisa bila tabu, bila shida yoyote ile pale. Na pia ukiangalia kwenye upande wa vyumba, vyumba vyetu vina nafasi kubwa, nafasi ya kutosha, kwa sababu nyumba hii ni kwa ajili ya familia. Nyumba hii ni kwa ajili ya familia. Tumeweza kuipatia jiko dogo kulingana na mahitaji ya mteja wetu, lakini pia tumeweza kumshauri hivyo. Tunaweza tukaweka jiko likawa kubwa sana, lakini teknolojia sasa hivi imebadilika. Tunatumia makabati yale wa zile cabinet, tunaita cabinets. Zile cabinets, yale makabati yanakuwa na drawer, yanakuwa na drawer ndani yake. Sasa zile drawer ni zinatumika kama store. Kwa hiyo kama ukiwa na jiko kubwa na pia na store, kuna baadhi ya nafasi zingine utakuwa huzitumii ipasavyo, kwa sababu utalazimika kutumia zile drawer na utakuwa unahifadhi vyakula vyako pale. Store itakuwa haina kazi. Sasa kutokana na sababu hiyo ndio tumeweza kutengeneza kitu kama hichi hapa. Vyumba vinne, jengo la kawaida dogo, na vyumba vyote vina space, vina nafasi ya kutosha, isipokuwa chumba kimoja tu ndicho ambacho kina upana wa mita 2.65 na urefu wa mita 4. Nafikiri hapo utakuwa unakiona ni mkono wetu wa kushoto, katika vyumba vya upande wa kushoto unakiona cha mwisho kabisa kule karibu na choo cha public. Sawa, lakini vyumba vingine vyote vina nafasi kubwa za kutosha, vitanda viwili viwili. So unaweza ukawa umenielewa hapo ni nini ambacho mimi nakizungumzia. Make sure umetufollow katika mitandao yote ya kijamii, lakini pia subscribe YouTube channel yetu. Maelezo mengine yote yanafuata. Hizi ni picha za muonekano wa 3D na picha hizi ndizo ambazo zinaleta taswira ya jengo lile. Unaweza ukarudi nyuma kutazama sample ya floor plan, lakini hata hapo mbele pia nakuja kuonesha pia na nakuja kurudi pia kwa ajili ya kukupa maelezo mengine. Ramani ndio kama ambavyo unaona, hizi ndio picha za muonekano wa 3D, zinavutia na ni nzuri kweli kweli. Pia jengo hili ni jengo ambalo halitumii bati nyingi. Sawa, ukiangalia size ya jengo na vitu vilivyomo ndani ya jengo, ni jengo ni kubwa, lakini ukiangalia muundo wa upauaji ni dhahiri ya kwamba bati zitatumika ni chache, na hii tumeweza kuifanya kwa sababu mteja wetu amesema kwamba anahitaji kuwa na nyumba ya vyumba vinne, nyumba kubwa kwa ajili ya familia kubwa, lakini hahitaji kutumia gharama sana kuijenga au kuikamilisha. Kwa hiyo tumeweza kuhakikisha kwamba tunatumia ujuzi wetu, tunatumia uzoefu wetu katika kuandaa ramani, kumtengenezea ramani ambayo ataweza kuikamilisha kwa kiasi ambacho atakuwa amejipanga. Kumbuka sisi huwaga hatutoi gharama za ujenzi, makisio ya gharama za ujenzi hatuyatoi kwa sababu huwa Tunaandaa ramani peke yake, ila tunaweza kufanya hivyo kuandaa makisio ya gharama za ujenzi, lakini lazima tuweze kufika eneo ambalo nyumba inajengwa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakituuliza, mtu anauliza kwamba jengo hili litachukua kiasi gani mpaka kukamilika. Kumbuka gharama ya ujenzi haina makadirio, gharama ya ujenzi ni research, lazima ufanye utafiti na uje na kiasi ambacho kama kitazidi kitazidi kidogo, na kama kitapungua kitazidi kitapungua kidogo, kwa sababu maalum. Sawa, lazima ufanye research katika eneo ambalo unaenda kujenga. Baada ya hapo ndio hapo utakuja na majibu, lakini nje na hapo lazima utajikuta unadanganya. So kwa plani hii ambayo unaiona hapa mbele ni plani ambayo itatumia gharama ndogo zaidi kuliko tungeweza kutumia bati la kawaida. Lakini pia tumeweza kutumia design hii hapa kwa sababu mwanzo itakiwa tumwekee hidden roof. Lakini kwa nini hatujamwekea hidden roof, tumemwekea design hii? Unaweza ukarudia kutazama kwenye picha pale, lakini usisumbuke kwa sababu hapo mbele pia ninakuletea picha nyingi zaidi unaweza kuzitazama. Ni kwa sababu hidden roof zina tatizo la kuvuja. Sawa, mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia wateja wangu hidden roof zimekuwa zina matatizo ya kuvuja, na hidden roof sio nyumba kwa ajili ya wale wenye kipato cha chini, ni kwa ajili ya wale wenye pesa nyingi. Sawa, wenye pesa nyingi, lakini pia wale ambao wana uhakika wa usimamizi wa mainjinia katika ujenzi wao. Site yako iwe na usimamizi wa engineer, sio tu fundi. Hapana, engineer kuhakikisha kwamba kila kilicho kwenye ramani basi kinatekelezwa pale site. Sasa kama hauwezi kusimamia vyote hivyo au huwezi kugharamikia vyote hivyo, basi hakikisha unajenga nyumba ya namna nyingine. Hii ni southern roof style. Hizi ni style za nyumba za South Africa na of course imekuwa maarufu kwa jina la Southern Roof. Aina hii ya upauaji ni aina ya upauaji ambayo maji yatashuka moja kwa moja kuja chini, tofauti na hidden roof ambayo maji yake yatavunwa ndani kwa ndani na kutoka nje kupitia mabomba, ila hii maji yanamwagika moja kwa moja kutoka nje, na ina manufaa zaidi kwa sababu nyumba haitakaa ivuje. Maji haya yatakayokuwa yakishuka moja kwa moja kuja chini hayatakuwa yakisubiri sehemu yoyote ile. Sawa, hayatakuwa yakitafuta mkondo wowote ule pale juu, isipokuwa kushuka moja kwa moja chini. Na mwinuko of course tumeweka angle pitch iko very clear. Sawa, na fundi yoyote ambaye ana uwezo wa kupaua, nafikiri jengo hili haliwezi likamshinda, na ni jengo ambalo ni very simple, ni rahisi sana. So hata wewe unaweza ukatizama hapo kwenye hizo picha. Sawa, ukitazama kwenye hizo picha unaweza ukaelewa zaidi. Jengo hili ni vyumba vinne, lakini ukiangalia bati zake zinazoenda hapo ni bati ni chache kweli kweli. Sawa, yani bati ni chache kweli kweli kwa sababu unatumia jumla ya bati 60. Sawa, jumla ya bati 60 inamaanisha kwamba bati za futi 10. Sawa, bati za futi 10 zikiwa bati 60 unalikamilisha hili jengo vizuri kabisa. Trust me, niamini mimi. Jengo hili unalikamilisha vizuri kabisa kwa sababu kama ukiwa na idadi ya bati either ni kampuni yoyote ile pale, kwa sababu bati zote zinalingana vipimo. Sawa, bati 60 zinakamilisha hili jengo, zile bati za futi 10 zile. Si ndivyo? Ukija kwenye in term of tofali, kama utatumia tofali za blocks lazima utatumia tofali 4000. Sawa, hizo ni tofali za blocks. Kama utatumia tofali za kuchoma utatumia tofali 12,000 mpaka ukamilishe hili jengo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naweza nikakutajia sasa, kwa sababu ni vitu ambavyo havibadiliki. Hata mpangilio wa kenches unabadilika kulingana na namna ambavyo fundi atakayekujengea atakuwa anazipangilia hivyo, kwa sababu unaweza nikakupatia kwenye default mpangilio ambao naujua mimi, lakini atakayekuja akapanga tofauti, majibu yakaja tofauti. Lakini bati na tofali hizo zenyewe ni hazibadiliki, kwa sababu zitapangwa kulingana na vipimo ambavyo mimi nimeviweka hapa. Sawa, ila kenchi naweza nikawa nimeweka vipimo vya kenchi hapa, vipimo vya kenchi vinakuwepo, lakini hawezi mpangilio utakuwa tofauti. Hata kama nikifuata vipimo vile vile naweza akapangilia tofauti kwa namna ambavyo yeye atakuwa anaona, lakini pia kulingana na mazingira ya ujenzi, mazingira ya eneo ambalo nyumba inajengwa pia. Umeona? Kwa hiyo hii ina faida zaidi. Kama una lengo la kujenga nyumba ya gharama nafuu, basi tumia aina hii ya upauaji. Unaweza kutumia aina hii, kuna aina ile ya slope, kwa maana bati linakuwa limelala juu moja kwa moja, nayo pia ni nzuri na ni salama kabisa, kwa sababu jengo halitakuwa katika hatari ya kuvuja. Ila kama ukijenga hidden roof kuanzia vyumba vitatu, sawa, kuanzia vyumba vitatu hakikisha inakuwa na usimamizi mkubwa sana. Nje na hapo lazima itavuja tu. Inaweza isivuje katika siku mbili tatu, lakini baada ya mwezi mmoja, mwaka mmoja, lazima itaanza kuvuja tu. Hizi ni picha za muonekano wa 3D, na hapa ni upande wa nyuma wa jengo letu. Kama ambavyo unaweza kuona jengo linavutia.
Hapa ambapo unaona kuna mlango wetu hapo, ni mlango ambao unatokea upande wa jikoni. Unafikiri unaweza ukarejea kwenye ramani ile ukaweza kupata maelezo, ukaweza kupata uelewa zaidi. Sawa, huku ndio upande wa nyuma wa jengo letu. Jengo la kisasa linavutia na ni zuri pia. Na unaweza kutazama upauaji namna gani ambapo sisi tumelipaua hili jengo. Very simple, yani hakuna complicated, hakuna ngumu ngumu, hakuna nini, na hamna sehemu ambako maji yatakaa kusubiria kutafuta mkondo. Hapana, maji yatashuka moja kwa moja direct kwenda chini. Unaweza kuona upande huu hapa maji yanashuka moja kwa moja kwenda chini. Upande ule pia maji yanashuka moja kwa moja kwenda chini. Na kama utakuwa umesahau ndio unafika au unafikia sasa, ni kwamba jengo lina jumla ya vyumba vinne, vyote ni self, ikiwa na sebule kubwa, jiko pamoja na dining, ikiwa na porch mbili. Porch ya upande wa mbele yani front porch na side door ya upande wa nyuma. Nyuma hakuna porch ila kuna side door, kuna mlango tu wa kutokea upande wa nyuma ya nyumba. Na hapa ndio mbele ya nyumba yetu hii. So guys, kama unahitaji ramani kama hii au zingine nyingi, unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii yote huko tunatumia Makazi Mpanda. Wewe nenda search neno Makazi Mpanda, utatupata kirahisi sana na utaweza kutazama ramani zetu nyingi ambazo tumeweza kuziandaa na kuziposti katika mitandao mbalimbali. Muhimu, hakikisha una subscribe katika YouTube channel hii ili uweze kufikiwa na ramani nyingi ambazo tunakuwa tukiziweka katika mtandao huo karibu kila siku. Kwa hiyo YouTube unakaa karibu napo sana kwa sababu tunaweka ramani nyingi sana huko. La mitandao mingine yote ukiangalia Instagram mpaka TikTok. Na pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana watu wa TikTok. Watu wa TikTok mmekuwa mmeonyesha upendo sana. Followers wameongezeka kwa kiwango kikubwa sana upande wa TikTok. Kwa kweli shout out sana kwenu. Upande wa bati, tazama hapa. Nafikiri utapata picha na unaweza ukaja kwenye comment hapo ukaona unaonaje. Na kama utahitaji kuwasiliana na sisi, namba yetu ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690. Ukipata ramani yote ile pale, sawa, screenshot kama ni ya kwetu sisi tumeandaa na ikiwa na logo yetu hiyo ya Makazi Mpanda, screenshot itume kwenye namba hiyo hapa. Hii namba inapatikana WhatsApp. Baada ya hapo sasa tutaweza tukajadiliana zaidi kwamba hata kama utakachokihitaji chochote kile pale utajibiwa kulingana na ramani hiyo ambayo utakuwa umetuma, kwa sababu ramani ambazo tumeziandaa ni nyingi sana. Watu wamekuwa wanauliza kwamba ile ramani uliposti sijui ina paa ngapi, na ramani kuna muda zinakuwa zinafanana ila zinatofautiana baadhi ya mahitaji. Kwa hiyo ukinitumia picha yake, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimeiandaa, najua kabisa ramani hii ni ramani fulani. So subscribe YouTube channel hii na ufikiwe na ramani nyingi. Lakini pia kwa wewe mkazi wa Katavi na unahitaji viwanja, basi make sure unawafollow hawa watu. Watafute hawa watu Dalali Mpanda, wao wanahusika na uuzaji wa viwanja katika mkoa huo. Hawana mbambamba, hawana usumbufu. Namba hiyo ya simu ni 0764 205 480. Usiende kwingine, utatafuta kutapeliwa tu ndugu yangu. Baki na sisi, baki na Makazi Mpanda, baki na Dalali Mpanda. Asante kwa kunisikiliza na karibuni sana.